Ya siku hii nzuri aliyetupa tuwepo mahali hapa. Lakini ningeomba kabla sijaendelea sana, kama wazee wa kanisa wangenisaidia kuwalete wale watu wote wako kule kwenye chakula waje huku. Nafikiri chakula ni baadaye au historia kubwa na ndefu na Mheshimiwa Baba Askofu Mameo. Mwaka wa 88 tulikutana chuoni Makumira. Mimi nilikuwa mbele yake kwa miaka 3. Kwa hivyo alipokuja 88, 89 mimi nilikuwa mazoezini. Tangu tulipokutana Makumira tumeanza urafiki. Tumeanza urafiki na kushirikiana katika mambo ya masomo. Wakati huo tulikuwa wote wanafunzi, hatukuwa na uwezo wa kualika mwingine, lakini kwa yale tuliyeweza tulishirikiana vizuri sana. Nilimtangulia hata kubarikiwa kuwa mchungaji, lakini baada ya hapo amekuwa akinitangulia. Sijasikia kama amekuwa mkuu wa jimbo, lakini alikuwa mkuu wa jimbo. Sasa yeye alipomaliza, sijui alikuwa anamngojea tu, wakampandisha haraka mpaka amekuwa askofu. Sasa mimi nilimtangulia masomo, yeye tena akaja kunibariki askofu. Amekuja kunibariki msaidizi wa askofu, yeye akiwa askofu. Lakini pia nilipopata neema ya kuchaguliwa kuwa askofu, yeye pia alikuja kuniingiza kazini kama askofu. Na hili kwa kweli alijitoa vizuri, kwa sababu mwaka 2020 mlisikia huu ugonjwa wa corona ulipokuja, Kenya walichukua hatua za juu sana. Wakafunga mipaka, wakati mwingine hata ndani ya nchi huruhusiwi kutoka eneo moja kwenda lingine. Tulianza kusumbuliwa na mambo ya barakoa, kitu anaita sanitizers, lockdown, curfew. Ilikuwa ikifika saa 1 lazima uwe kwako. Sasa bahati mbaya ikawa Meliyo aingizwe kazini wakati huo. Nani wakuja kumuingiza kazini sasa na nchi imefunga mipaka? Lakini kwa kweli ninaomba niseme mbele yenu kwamba mnaye askofu mwenye ujasiri mkubwa. Hivyo vizuizi vyote aliviruka. Wakati huo alianza ule mtindo wa kupima COVID kwa kuingiza vitu kwenye pua na kwenye koo. Yeye na Askofu Dr. Shaw pamoja na Askofu Masangwa na wachungaji wengi walidiriki kwenda kupimwa na wakajitoa kuja Kenya katika hali hiyo. Hata hawakujali kwamba wataambukizwa corona, kwa sababu ilionekana kwamba corona iko upande ule ya Kenya, lakini wao walikubali, wacha tukaugue, lakini Meliyo aingizwe kazini. Baba Askofu, nakushukuru sana. Niombe radhi kwa ajili ya watumishi ambao tulikuwa tuje na wao, Mchungaji Lucas Sapuai ambaye tulikuwa na yeye mwezi wa 3, bahati mbaya amefiwa na mdogo wake wiki 2 zilizopita. Lakini pia Jumapili hii iliyopita walipata msiba wa kiongozi wa kanisa kwenye jimbo lake, wakashindwa kuja. Lakini pia wanajiandaa. Nina watumishi kutoka dayosisi nilisoma na wao, na ningeomba wachungaji, lazima muweke maamuzi yenu mapema, tena muweke vizuri. Na hili nasema Baba Askofu kwa ajili ya kijana wangu Majaliwa Kanduru. Tulikaa naye chumbani Makumira kwa muda mrefu, na nafikiri nilikuja hapa wakati akioa. Nilikuwa kwenye harusi yake. Mimi naomba mkuu wa jimbo lake litafika mwisho, tena la muda kidogo, lakini hili aliloliacha ni la milele. Mwambie tu Meliyo ameacha ujumbe huo kwamba hili la letu sasa tunalolifanya ni la milele, lakini hilo alilochagua ni fungu ambalo linaisha, halina uhakika hata na halitampa amani, lakini hapa atapata amani. Jambo la tatu, Ayieu naisho ntae Irmaasai enashe sapuk. Nejo nisho Enkai Irmaasai intokitin uni, kake eshomo iladuo tung'anak pooki. Nejoki entegelu kuna tokitin uni amu ayieu nalo aing'uaa ntae kake ayieu nang'uiki ntae kuna tokitin. Nejoki aata eng'eno, ore eniare aata mali, ore eneuni aata emadai. Nchoo yiok mali. Neshukunye ade enaaji e Maa. Nejoki Enkai kitushukunye taa, elee kitushukunye, nikiata sii yiok enikitegelutua pee kiponu aomon iyie pincho yiok. Nejoki Enkai mintoki aiturraa enkata, etaa nabo natii. Kanyoo ina? Emadai natelekua. Neeku etaa ake ina natii, enchom duo eng'urai ore piiyieu naisho ntae ina. Nejo nyiaki nchoo yiok enkilepata, maape ailep. Neigil enkilepata. Nepuo aajokino, oyie kore taa enikinko pee mikilau pooki, ore emadai Enkai metiu enaa sii enaang', eidim nedumu yiok peno. Maape ang'amu ina madai. Ina nchoo iyie yiok ina madai pee amu ikash ake emadai naa iyie isho yiok. Amu ake nilo aing'urie yiok enikidol ajo kigira alanu naleng. Neishori enkaji e Maa emadai. Mayiolo taa enaa eton ake kiata ina madai duo, anaa kekiata enkiti ng'eno najing'ita atua yiok, kake misho yiok emadai king'amu naleng, kigira ake atemakino. Amu nena enkisuma naewuo mikihakino, kake kilejakino peno, nikijo nchoo epuo nkera, nena kera oshi nemenyorri naleng toonkang'itie, eewuo kanisa, nikijo nchoo epuo ntasati amu ntokitin oonkera kuna, eewuo ena toki naji maendeleo, enturoto olchambai, enyokita ake Irmaasai ajo ejing peno kake meyieu neihakino. Enkaji e yieyio, ematupuku tiatua emadai, ematang'amu eng'eno. Amu kore eng'eno naisho yiok Enkai naa ninye ake naishaa yiok. Enikibik tiatua emadai, amaa naa taa amu kitasokuto ate, emejo oshi Irmaasai osina likiya eneedo? Shi, neeku duo ilo agelu osina likiya eneedo kake keewuo Yesu aisho aitung'uaa ele sina. Nijojo olchore lolayioni osina. Shi, tala duo oltung'ani tukul nilo olchore, neeku osina ilo aitaa olchore. Enyoito enkaji e Maa. Enyoito amu ore ena wiki natipikaki ena siai sidai enakop inyi, ntai etadua Enkai. Etayiewua Enkai nitai intae tiatua ina madai amu menarikinore ntae. Ntae tootanya eng'eno. Neeku enepuoi kanisa nepuo lewa aika tenelakua amu meyieu netoni peinining ororei le Nkai. Neng'idare nkishu naamuta, neng'idare ntokitin nemetii, noolo yiok otushukokinote irkeek etaa kinya irkeek anaa olasai pee kincho iltung'anak mitainye nkuk, naa kore entoki iyie nikinchori mikiret ninye. Enyoito matung'ai emadai. Asai ntae. Pookin eneisho oltung'ani lenakata naa kanisa. Kanisa we enkisuma. Ketaa taa kitanya kuna tokitin, kitelekutua tiatua enapa madai nikisimaitie. Yiok aisimaa emadai. Pookin eng'eno nanyor iyiok tenakata naa pee kipik inkera ang' enkisuma. Pookin entoki nanyor iyiok tenakata emaibung'ata ororei le Nkai nikihakino nkanisani. Mikintoki alejaki ntasati amu mee ntasati apa peewuo Yesu enakop. Eewuo aitaji pooki ng'ae. Ainyoo iyie piigelaa kewon nimitiki kewon ewueji sidai, nimitiki kewon eseriani, nimitiki kewon emunyani, nimitiki kewon enkishaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanasikia Kimasai, kumbe ni Kiswahili ndio watu wote wanasikia. Sasa mnisamehe kama nimesema lugha ambayo haisikiki. Nilikuwa nataka kujaribu kuona kama wanakumbuka kikwao. Ndugu zangu, niwaletee salamu nyingi tena kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya. Ni ukweli kama Baba Askofu alivyosema, tumekuwa na uhusiano sasa, si wangu na yeye, lakini wa makanisa yetu mawili, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na haswa Dayosisi ya Morogoro. Uhusiano wetu wawili pamoja na watumishi wengine wa dayosisi hii ambayo tumekuwa karibu na wao umetuwezesha kuona kwamba sasa ni muhimu uhusiano huu uendelee kukua na uwe na manufaa kwa ajili ya makanisa yetu. Ni ukweli tuna partnerships nyingi kutoka nje, kutoka mbali, lakini sisi wenyewe wa Afrika, majirani, mashemeji, ndugu, tunashindwa kuwa na uhusiano wa karibu. Ninawaomba tuimarishe ushirikiano huu wetu kwa ajili ya manufaa ya makanisa yetu na kwa ajili ya manufaa ya watu wetu, ili neno hili la Kristo tunalolihubiri tusiweke mipaka, tusiweke mipaka, wala mipaka isituzuie kufikishiana neno hili la Mungu. Katika somo nililosoma, Musa anaongea na taifa la Israeli. Siku zote katika kikundi chochote kuna taratibu na sheria ambazo zinawekwa ili ziwaongoze watu. Zinawekwa ili ziimarishe vikundi, lakini pia zinawekwa ili kuimarisha jamii. Ni ili taifa kuwa na utaratibu katika kufikia yale ambayo wanatazamia kufanya katika maisha yao. Utaratibu ambao Musa anasema hapa, sheria na hukumu, inaleta nidhamu, inaweka maadili mazuri, lakini pia inaleta umoja na ushirikiano mzuri katika mwelekeo wa kazi ambayo wanataka kufanya. Jinsi mlivyopanga katika dayosisi yenu, juma hili ni juma la uinjilisti katika eneo hili, ni juma la misioni. Lakini kama hakuna sheria au taratibu inayowekwa, kazi hii isingefanyika kwa uzuri kama ilivyofanyika sasa na itakavyoendelea kufanyika. Lazima kuna utaratibu fulani, kuna sheria na kuna mwongozo ambao imesababisha kazi hii ifanyike vizuri. Watu wakifuata vizuri sheria hizo na taratibu, hufikia kusudi lao, hufanikisha kusudi hilo, na kwa nguvu ya pamoja wanaweza kufanikisha vizuri kazi waliokusudia kufanya. Musa anawapa taifa la Israeli maagizo aliyopewa na Mungu. Anawaambia kabisa kwamba angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile kama Bwana alivyonifundisha mimi, kwamba hakunifundisha iwe yangu peke yangu, alinifundisha na kwa ajili yenu. Lakini anawaambia umuhimu wa amri hizi ni ninyi mzishike. Shikeni amri hizi, mzishike kwa mioyo yenu. Lakini sio kushika tu, anawaambia pia na mkazitendee kazi. Mtakapozitendea haki, hiyo ndio itakuwa hekima yenu. Inawezekana kuna sheria nyingi ambazo tumefundishwa kuhusu imani yetu na kuhusu maisha yetu. Hata tukirudia zile amri ambazo Musa aliwafundisha, alizopewa na Mungu: usiibe, ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usizini, usiue. Lakini mara nyingi imekuwa ni vitu tunavijua, lakini hatuvitumii wala hatuzitendei kazi. Tumevutwa na mambo mengine, lakini si amri na sheria za Mungu. Masikio yetu na Mioyo yetu imefunguliwa ili kusikiliza mambo yanayotendeka duniani, yanatuvuta ili tuache neno la Mungu. Katika vyombo vya habari mlisikia habari za kule kwetu Kenya, watu wanaofundishwa namna ya kuharakisha kwenda kwa Mungu, kwenda kukutana na Yesu. Lakini nani aliwaambia Yesu anawahitaji haraka? Yeye alisema ni ukweli, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, ninakwenda kuandalia. Lakini hakuambia njoni, aliwaambia nitakuja kufanya. Lakini kwa sababu hatutaki kusikiliza sheria na amri za Mungu, wengine tumejipendekeza ili twende haraka. Hakuna kuwahi kitu kule wala kuwahi nafasi. Waliyekwenda juzi na watakaokwenda kesho, wote tutakutana tena kwa siku moja. Lakini tumekuwa na haraka ya kupenda kusikiliza yale watu wanaosema, lakini hatutaki kusikiliza jinsi Mungu anavyosema. Mikiyieu nikining ororei le Nkai enejoki yiok. Kake kinyor naleng enikining kusikia. Tunapenda sana kusikia haya mambo ya matumaini ya hapa. Hatutaki kushika sheria za Mungu, lakini unakuta tunadanganywa, tunaenda kunyanyua mikono makanisani. Eti tunaambiwa pokea. Hivi kuna nyumba utakayepokea bila kuijenga? Kuna gari ambalo linakaa tu barabarani na kungojea wewe ukachukue funguo? Lakini hatutaki kufanya kazi jinsi neno la Mungu linatufundisha. Hatutaki kufuata sheria ya Mungu. Tunataka haya mafundisho mepesi, rahisi ya kutupotosha, ya kutufanya tuwe wavivu. Ni ukweli, Yesu alisema, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Tena akatuambia kabisa kwamba mkiomba lolote kwa jina langu Baba atawapeni. Hili mimi sipingi. Lakini hakuna mahali tuliambiwa kwamba tutaomba kizembe ili tupate. Tutapata nini? Tumependa sana kusikia hayo matumaini yasiyo ya ukweli. Miujiza, baraka za hapa kwa hapa. Hatuko tayari kungojea Yesu atujibu wakati wake ukifika. Mafundisho ya neno la Mungu hatuyasikii, wala hatutaki kuzishika wala kuzitendea kazi. Na ndio Musa anawaambia hiyo itakuwa hekima yenu, kwa sababu mmezishika amri hizi na mnazitendea kazi, hiyo itakuwa ni hekima yenu. Taifa hili kubwa litaonekana kwamba ni taifa la Mungu, kwa sababu Mungu wenu yuko karibu na ninyi na anawasikia, anawajibu. Hiyo ndiyo hekima. Lakini anawaambia neno lingine muhimu sana, ili usisahau, utawafundisha watoto wako na watoto wa watoto wako. Wiki hii nzima dayosisi itakuwa huku ili kufanyia kazi agizo hili la Mungu, kuwafundisha watu yale matendo makuu ya Mungu waliyoyaona katika maisha yao, ili na wao wasisahau wajibu wao. Wao wanatakiwa kufundisha ili kuwaamsha watu wamfahamu Mungu. Wakati mwingine unasikia watoto wetu, vijana wetu wanafika mahali wanajisahau, wanatoa shuhuda za kijinga, za kipumbavu zisizo na maana. Oh, mimi nimeokoka. Hii ni sawa, kwani kuokoka kila mtu anaruhusiwa kuokoka? Nina hakika ya kwenda mbinguni. Hizo ni bangi, hakuna wokovu hapo.
Ni mmoja tu alihakikishiwa kwenda mbinguni, yule mwizi pale msalabani. Wengine wote tunajitahidi. Mtume Paulo anasema ninakaza mwendo, ninakaza mwendo. Sasa wewe unatuhakikishia tunaenda mbinguni. Mbinguni ni wapi? Hivi ni mahali ya kulipa tikiti ya gari uende? Na tunapenda sana kuyasema hayo, kujiona sisi ni tofauti. Huna tofauti. Wewe ni mwenye dhambi, unasamehewa kama ukitafuta msamaha huo kwa Yesu, kama ukizishika sheria za Mungu, kama ukikaa katika haki ya Mungu, yeye anakusamehe. Kwamba ili ninyi msisahau, wafundisheni watoto wenu na watoto wa watoto wenu yale matendo ya Mungu mliyeyaona tangu alipowatoa Misri, alipowaongoza katika jangwa, mkapata chakula, mkapata maji, alipowapitisha katika njia kavu kwenye maji, alipowalisha mahali ambapo hakuna chakula, alipowapa maji kwenye jangwa. Anawaambia ninyi ndiye mmeona haya, wafundisheni watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Pata hadhari, jihadharini basi, jihadharini nafsi zenu zisije zikajiinua zikamsahau Mungu, ili kiburi kisiwafanye sasa mkaanza kujitafutia miungu mingine, mfano wa wanadamu, mfano wa wanyama, mfano wa jua au mwezi. Anawaambia hapana, wala vinyago vya kuchonga, mtakuwa mmekosa hekima, wala mtakuwa hamtendi haki. Mungu ndiye aliyeumba hivyo mnavyoviabudu sasa. Hivyo vyote ambavyo nyinyi mnaona ni vitu vikubwa, ni vitu ambavyo mnaweza kuzifanya Mungu. Huyu Mungu wetu ndiye aliyeumba hizo. Kwa nini muende mkaabudu vitu ambavyo mmeumbwa sawa na nyinyi? Yule Mungu aliyekuumba wewe ndiye aliyeumba hiyo miti, jua, wanyama, samaki. Sasa kwa nini ukaabudu kitu ambacho kiko rank moja na wewe? Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa ili tuweze kuwa warithi wa mji wa mbinguni, na njia peke yake ni kukaa katika sheria za Mungu. Huyo Mungu aliyeweka sheria na amri na hukumu ni ili kuimarisha na kudumisha uhusiano wake yeye na wewe. Tumekuwa watu wakaidi, watu wasiotii neno la Mungu, watu wasiotenda haki. Hatutaki kufuata sheria au amri za Mungu. Lakini wakati tuna shida na mahangaiko tunakuwa watiifu kwa muda na kutaka sana kumkaribia huyu Mungu. Lakini kwa sababu ya kukosa haki, kazi zetu zimeharibika, biashara zetu, hata wengine tumeharibu mahali tulipoajiriwa kwa sababu tumefanikiwa. Tunamsahau Mungu na tunasahau sheria. Lakini kwa kukosa kutenda haki, kazi zinaisha, zinaharibika, biashara zinakwisha. Watoto wetu na vijana wetu wameingia katika maisha mabaya kwa sababu hatuna muda na watoto wetu ya kuwafundisha neno la Mungu. Hatusemi na watoto wetu juu ya matendo makuu ya Mungu aliyetutendea. Sasa sijui huku, lakini kule kwetu shule zikifungwa wazazi wanalalamika. Wako tayari sijui watoto waende tisho ili tu tukae na mtoto nyumbani. Watoto wengi wameingia katika maisha mabaya, madawa ya kulevya, na kwa sababu mzazi hana muda wa kukaa na mtoto wake amtazame, amuelewe, amuone jinsi anavyoishi, watoto wamekuwa huru kufanya dhambi zote.
Tumewasukuma waende shuleni, sijui boarding, sijui nini. Wamefundishwa hata na yale maisha ya wanaume kuoana na wanaume, wasichana kuoana na wasichana. Wamesahau kwamba ilikuwa ni agizo la Mungu. Zinapanguza heshima. Hazitaki tena kujua huyu ni mama au ni baba, kwa sababu zina mafundisho. Lakini Biblia inatukumbusha kukaa na watoto wetu, kuwafundisha. Tutawafundishaje? Na tunasema shule, wanafundishwa shuleni. Umemfundisha mtoto wako aheshimu? Ulitaka kuwafundishwa kanisani kukuheshimu wewe kama mzazi? Lakini sio hilo tu. Wiki iliyopita nilikuwa na mazishi ya mjumbe mmoja wa halmashauri kuu, aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ambaye ameitwa na Mungu kupumzika. Sasa bahati, sasa sijui kama ni mbao ni nzuri, akasema watambulishe wachungaji. Wachungaji baadhi wakapewa nafasi ya kuzungumza. Unajua Kenya kuna utajiri mkubwa wa makanisa, kwa hivyo wachungaji ni wengi. Ni wengi, makanisa ni mingi, wachungaji ni wengi. Hata maaskofu wa kujitangaza tu kwamba mimi ni askofu, ana mtaa mmoja wa watu 6 8 na yeye ni askofu. Sasa wanapewa wajitambulishe tu. Sasa mmoja sijui kama alikosa kitu cha kusema, akasema kwamba inatakiwa hizi simu tuzitumie vizuri. Sasa si unajua watu wakati mwingine tunapochanganyika, wengine wanasema inatumikaje vizuri mchungaji? Akasema baba ajue password ya simu ya mama na mama ajue password ya simu ya baba. Na kina mama wakashangilia sana. Ni kitu kizuri. Lakini itaondoa tatizo kweli? Mara nyingi malalamishi niliyopata wakishajua password. Kule Kenya kuna kabila fulani wanasema kwamba ni sisi tuna tear gas hainogi. Tunataka askari mje na tear gas na yale maji ya kurusha ile ya washawasha, ndio maandamano ya noge. Sasa mara nyingi mama anakuja na messages alizopata kwa simu. Sasa anakuja akilia, anamwambia mama ni nini? Baba mchungaji, sijui mume wangu, mwingine sijui mke wangu. Wewe ulitafuta hiyo simu ya nini? Imekusaidia nini sasa? Kama imekulilisha ni kama umepigwa tear gas. Imekusaidia kweli? Imetoa matatizo. Wakati mwingine tumejitafutia magonjwa. Mtu amepata pressure, amepata sukari, amepata sijui ulcers. Kwa ajili umehangaika na vitu ambavyo havisaidii chochote katika maisha yako. Umekosa kukaa katika sheria ya Mungu, katika hukumu ya Mungu. Unafikiria kama unaweza kucontrol mwenzako kwa ajili ya simu. Sasa bahati mbaya, sijui kama mliona kwenye mitandao, kuna kitu anaita World Coin ambayo walifanya Kenya juzi juzi, mpaka serikali imeingilia sasa, imesimamisha. Password ni jicho lako. Ukishaingia kule, password yako ni jicho lako. Sasa basi ng'oeni macho yenu mwape waume zenu kama ni password mnataka kuwapa. Wengine ni vidole. Ukitaka kufungua simu yako unagusa tu mahali na kidole inafunguka. Sasa kateni basi vidole mpeane. Lakini kumbe dawa ni rahisi, kukaa katika sheria ya Mungu. Tukikaa katika sheria ya Mungu hatutafungwa na hayo matatizo ya kutafuta password. Password ni Yesu. Umempata Yesu, kaa katika sheria yake, kaa katika amri yake, ndoa zitakuwa na baraka. Watoto wetu watalelewa katika njia ya hekima, watafundishwa juu ya neno la Mungu. Watu wetu watakuja kwa Yesu kwa sababu wamejua kwa Yesu kuna amani. Watajua kwamba kwa Yesu kuna raha. Watajua kwamba kwa Yesu kuna ushindi.
Hawataendelea kufungwa na tamaduni na maisha machafu za dunia hii. Watajua kwamba Yesu amekuja ili atufungue, atukomboe, atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata amri za Mungu. Tumefikiria kwamba akili zetu zinaweza kutusaidia kumaliza shida zetu, lakini tumeshindwa. Na ndio sababu tunadanganyika ili tushindane na mambo ya usasa. Kumbe anabadilika kila siku. Unaweza ukapewa password ya maneno au ya hesabu, lakini kumbe jicho ndio password. Haitakusaidia. Kwa hivyo tukikaa katika sheria ya Mungu, hatutafungwa wala kuvutwa wala kusumbuliwa na mambo ya dunia. Kanisa lisimame katika sheria na hukumu za Mungu. Watumishi wasimame katika sheria na hukumu za Mungu. Wakristo watafute kuishi katika sheria na hukumu za Mungu. Kazi zitadumu. Kanisa litasimama. Ndoa zitadumu. Watoto wetu watamjua Mungu kwa sababu tumejua sheria za Mungu. Ninapenda kumalizia kwa maneno haya, Mheshimiwa Baba Askofu. Nilianza nikiwa mwinjilisti wa kujitoa 83. Mwaka wa 85 nikaambiwa kuna kufanya mtihani ili kwenda kusomea Biblia. Wakati huo sikujua mambo ya askofu au cheo chochote. Na sio kwamba nilikuwa msafi sana, lakini nilishawishiwa na mchungaji aliyekuwa usharikani kwangu wakati huo kwamba kwa sasa hivi usharika huu wewe ndio mwenye masomo, uende ukasome. Hii nafasi tusikose kama usharika. Lakini nilienda pamoja na madhaifu yangu, nilienda kufanya mtihani, lakini nilijua kabisa kwamba sitafaulu mtihani. Kwa sababu kwanza mtihani wa Kiingereza ulikuwa afadhali kidogo, lakini tulipopewa mtihani wa Kiswahili nilishindwa. Na kuna vitu niliandika ambaye mpaka leo najua kwamba hata mtu akiangalia hicho karatasi atajua kwamba huyu alikuwa zuzu. Kitu kimoja nakumbuka nilijibu mpwa. Mpwa ni nini? Nikaandika mtoto wa mbwa. Sikujua, lakini kwa bahati mbaya wakati huo mwaka wa 86 na 5 mwishoni nikaambiwa umefaulu mtihani, sasa utakwenda kusomea chuo cha theolojia Makumira. Nilipofika Makumira niliona kama niko mazingira tofauti sana. Nikaanza kujiuliza, Meliyo, je, mazingira haya ni yako kweli? Yatakufaa? Nikaanza kuwa na mashaka. Bahati mbaya nilipomaliza mwezi mmoja niliugua sana mpaka masikio nikazibika. Kwenye akili yangu nikasema pana, Mungu hanitaki niwe hapa. Sasa itabidi niombe ruhusa tu mapema kuliko nishindwe mitihani ili nirudi nyumbani. Lakini bahati mbaya, sasa sijui kama ni bahati mbaya au bahati nzuri, yule mkuu wa chuo aliyekuwepo Profesa Mwakabana akasema hapana, nitatuma daktari akuchunguze, kama ni kweli ugonjwa wako umekuziba masikio basi tutakuruhusu, lakini vinginevyo utaendelea kusoma. Ulitumwa na kanisa, mpaka kanisa lilinishauri. Nikaamua kujitetea, nikamwambia hata nikienda kuwa mwinjilisti Mwika, mheshimiwa mkuu wa chuo, bado nitatumikia watu. Akasema lakini bado hujashindwa Makumira. Sasa utakaposhindwa Makumira tutakubadilisha. Sasa nilipopewa daktari wa kunichunguza akasema tu ni malaria na akanitibu, nikapona na nikaendelea Makumira. Nimebarikiwa kuwa mchungaji mwaka wa 91.
Lakini sasa kwa misimamo yangu ya Kimasai na yangu kama Meliyo, mwaka wa 98 nikasema sifanyi kazi. Nikaacha usharika. Nikakaa miaka 12 nyumbani. Lakini wakaja kunifuata, nikarudi kwenye huduma. Nachotaka kusema ni kwamba kuna vitu ambavyo siku hizi tatizo kubwa ninalo, hata mwinjilisti akimaliza chuo tukimbariki kuwa mwinjilisti anasema anataka kuwa kiongozi. Anataka kanisa limpe pikipiki, limpe gari. Wakati mwingine naambia mimi Meliyo mwenyewe natembea na pikipiki. Kwa nini tukupe wewe gari? Kwa sababu ya tamaa. Wakati mwingine watumishi tunafika mahali tunasahau wito wetu. Tunasahau sheria ya wito wetu wa huduma. Tunaanza kushindania nafasi. Kama hujapewa hujapewa. Na hata ukitafuta, hata uende kwa wachawi na kwa waganga, haipo. Labda zile za hawa wenzetu ambao wanajitangaza wao ni maaskofu, eti kwa ajili tu anajua kuimba, anajua kutoa ushuhuda, baada ya siku chache ni mchungaji, akishafanywa mchungaji naye anajitangaza yeye ni askofu. Hii sisi hatutambui. Mheshimiwa Baba Askofu, ninapenda kuchukua nafasi hii kwa heshima zote kukupongeza kwa ajili ya kazi hii. Siku zote historia inasema, na katika historia kusema inasema kwa jinsi ulivyofanya. Sisemi kwamba dayosisi ya Morogoro ni tofauti na dayosisi zingine zote, kuna amani, kuna nini, lakini pamoja na yale yote yaliyepo, umesimama kama kiongozi ili kuongoza watu kwa ajili ya neno la Mungu. Na hii ni historia nzuri sana na ni kitu ambacho tunatakiwa kushika kama watumishi. Lakini jambo la pili, Baba Askofu, ni kazi ya kujenga makanisa na kuendea watu, kuwatafuta wale ambao bado hawamjui Kristo. Juma hili si la bure huku. Kazi hii inaanza leo, ina matunda yake. Nina hakika Mungu atazalisha matunda yake kwa kazi nzuri mnayofanya. Baba Askofu, hiyo ni historia nzuri ambayo inatakiwa ihifadhiwe na pia watu waige. Kanisa tuko kwa muda na tunaondoka. Lakini tukiondoka tumeacha nini? Historia ipi? Watu watakukumbuka kwa nini? Umekuwa na kipindi cha magomvi na vita, umekuwa na kipindi cha maendeleo, umekuwa na kipindi cha kufungua makanisa na kueneza neno la Mungu, umekuwa na kipindi cha kuwaita watumishi na kuwabariki ili wakapate kulitangaza neno hili la Mungu. Hayo ndiyo mambo yatakayokumbukwa, sio wewe kwa jina lako. Lakini mara nyingine kuna neno wa Masai wanasema medolke manya. Sasa sijui kama ili wanalijua sana, sijui kulitafsiri vizuri kwa Kiswahili. Medolke manya. Wakati mwingine ng'ombe anaweza kuwa na mkia lakini asijue dhamana ya mkia wake. Mnaye kiongozi,
Kutojitambua.
mnaye kiongozi. Wakati huu yeye ndiye kiongozi wa diocese. Na kwa kazi anazofanya msaidieni, mshikeni mkono, fanyeni pamoja na yeye, kwa sababu Mungu anataka kumtumia kwa wakati huu ili yule atakayemfuata akute matunda mema na mazuri ambayo yeye aliacha katika diocese hii. Mheshimiwa Baba Askofu, haya makanisa yanayofunguliwa na yanayoendelea kujengwa na yatakayojengwa ndio historia ambayo itabaki. Watu ambao watalisikia na kulipokea neno la Mungu na kuokoka, hiyo ndio historia itakayobaki.
Watu ambao wanakubali kubadilisha maisha yao kutoka katika giza ili waingie katika nuru. Hiyo ndiyo historia itakayobaki. Ninaomba Mungu asitazame yeye, atazame kanisa. Asitazame manufaa yake, atazame manufaa ya kanisa, ili watu wamjue Yesu, ili watu waokolewe, ili watu watoke katika utumwa. Ndugu zangu, napenda kuwakumbusha maneno ya Musa kwa taifa la Israeli kwamba wazishike, wazisikie na kuzishika sheria za Mungu, lakini pia kuzitendea kazi. Lakini anawaambia kwamba mkiacha sheria hizi mtakosa dhamana, hamtaonekana, lakini mkizishika na kuzitenda, watu wataona kwamba ninyi ni watu wenye hekima, watu walio na Mungu ambaye Mungu wao anawasikia na kuwajibu, watu wanaotenda haki, taifa ambalo linamtii na kumsikia Mungu wao. Maneno haya ya Musa kwa taifa la Israeli ni yetu leo. Tusikie amri za Mungu, tushike amri za Mungu na kutenda, ili watu wasiomjua Mungu waone kwamba ninyi ni watu wenye hekima, kwa sababu mnaye Mungu. Amen. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen.